Ni kweli huyu mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha.
Karibu hili huwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Hebana, mambo vipi watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa, lakini kama vile vile hauko fresh, ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu akujalia watie wepesi na kila kitu kiende murwa kabisa, sababu afya njema ndo kitu ambacho inatakiwa uwe poa poa kwa kila siku. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, usisite kupiga goti japo kwa dakika moja au mbili ukamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndo mpangaji, yeye ndo kila kitu katika maisha yetu sisi wanadamu. So unajua sisi hapa ni watu wa kupita. Bana, mimi nitoe shout out sana kwa wewe mtu wangu ambaye ushakuwa familia yetu, yani kwa kila chupa ambalo tunakuwa tunaangusha unakuwa mtu wa kwanza kulinyaka kabisa, yani kila video ambayo tunakuwa tunapost unakuwa mtu wa kwanza kuinyakua. So saluti mingi mingi kwa wewe mtu wangu wa nguvu, na kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye channel yetu, basi unachotakiwa kufanya ni kugusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa pia kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunapost, yani habari zote ambazo zipo kwenye headlines, habari ambazo zipo kwenye trending. Bana, moja ya watu ambao wanapitia sana kipindi kigumu kwa kipindi hiki basi ni pamoja na Masanja mkandamizaji au jina lake kabisa anaitwa Emmanuel Mgaya, kwa stress anayopitia ya kufiwa na katibu wake wa kanisa, ambapo inadaiwa amefariki kwa kujinyonga yeye peke yake, ikiwa ni pamoja na madai ya kwamba amejinyonga kwa sababu ya kuachana na mke wa Masanja. Yani alikuwa anatembea au alikuwa anatoka kimapenzi au alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wa Masanja, ambapo ilikuwa ni kwa muda mrefu. Alifikia stage akaoa yeye mwenyewe katibu akaoa mke wake, ambapo baadaye mke wa Masanja au majuzi kati mke wa Masanja mkandamizaji basi akamchana kwamba anahitaji atulie na mume wake au atulie katika ndoa yake, ambapo kabla ya kufariki marehemu aliacha usia ambao uliambatanisha na maneno fulani hivi, ambapo kama hujasikia au kama hujaona video ambayo nimeipost jana, basi unaweza ukaingia na ukaiangalia ambayo nimeyasoma maneno yote alikuwa ameandika hawe bwana au marehemu katibu wa kanisa la Masanja. Bwana, cha kushangaza marehemu unaambiwa katika simu yake imekutwa video ambayo aliwahi kumrekodi mke wa Masanja wakiwa wanafanya mapenzi. Cha kushangaza zaidi ni video inaonyesha marehemu katibu wa kanisa la Masanja akimlawiti au akimwingilia kinyume na maumbile mwanamke wa Masanja. Bana, video ambayo imezua gumzo zaidi kwa watu wengi wengi, asilimia tuseme asilimia kama 40 ya Watanzania wameweza kuiona video hii hapo, ikiwa ni pamoja na asilimia 60 ya Watanzania bado wana kiu ya kuiona video hii hapo, ambayo juu pale unaziona picha zake kwenye video yako upande wa kulia unaziona video zake au unaziona picha ambazo zilikuwa ni katika hiyo video ambayo mke wa Masanja alikuwa akishiriki tendo la ndoa na mtumishi au katibu wa kanisa lake au katibu wa kanisa la mume wake. Bwana, haya mambo yamezua taharuki, yamezua gumzo, ambapo leo kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam Kamanda Muliro Jumanne amesema uchunguzi wa awali wa polisi kuhusu tukio la katibu wa mke wa Masanja mkandamizaji kujiua kwa kujinyonga umeonyesha kwamba marehemu na mke wa Masanja hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Akiongea leo, Kamanda Muliro amesema kwamba ni kweli uchunguzi wa awali unaonyesha mawasiliano yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba, akiwa anataka anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye inadaiwa ni mke wa Masanja. Ni kweli pia kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki meseji za namna ile na hataki mahusiano na yeye. Ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kueleza wasiwasi kwamba yule ni mke wa mtu na hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile pale.
Bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote, lakini hata hivyo bado jeshi la polisi haliwezi likaishia kwenye ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu. Hiyo ndo kauli ya Kamanda Muliro, kamanda wa jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam, japokuwa hajazungumzia ile video ambayo imevuja au ambayo watu wamezidi kuisambaza kwenye magrupu ya WhatsApp na wengine wakiposti kupitia mitandao mingine ya kijamii. Hai za watu wengi sana wameonekana kuhuzunika na tukio hilo au mambo haya hapa ambayo yamezua taharuki, mambo ambayo yamezua gumzo. Marafiki wa karibu wa Masanja, mastaa wengi na macelebrity wa Bongo wameonekana kuposti wakimpa Masanja pole na kumwambia kwamba hili nalo litapita, sababu Masanja mpaka sasa hivi hajaongea lolote na wala hajafanya interview ya aina yoyote. Na hata katika kipindi cha Worship ambacho kipo Wasafi TV pale ambapo Masanja huwa anafanya kazi Jumapili, hatukuweza kumuona kwenye kipindi ambapo ndo siku ambayo jamaa alionekana kujiua au kujitosa kwa ajili ya penzi la mke wa bosi wake au kifo cha mke wa baba yake. Unajua watu ambao wanafanya kazi kanisani huwa wanamuita mchungaji kwamba ni baba yao. Basi hata hivyo Masanja pia alikuwa anahesabika kwake ni kama baba yake. Ebana, tupate wasaa kusoma komenti kadhaa toka kwa wadau. Huyu hapa anaitwa Mami anakwambia, yani ni zaili huyu mke wa Masanja ameinajisi madhabahu ya kanisa lao. Huyu Wame anakwambia tumeshaelewa ni kweli Monica kagawa utamu kwa katibu ili kamanda, ila kamanda kaongea kiutu uzima. Huyu Deogratus anakwambia kwamba Mungu atusaidie jamani, mambo haya sasa sijui tuache kutafuta hela, maana hela nayo kama sio issue tena. Lisa anakwambia ndoa inalindwa hapa ili asijinyonge mwingine. Okay? Haina noma. Huyu Jasmine anakwambia hapa ndo mmeharibu kabisa. Huyu mwingine anakwambia sisi sio mabwege, mnajua huwezi kujinyonga huku hujui mtu huyu ana sukari kiasi gani. Okay, haina noma. Jamila Uhuru yeye anakwambia kwamba jamani, tujaribu kujistiri makanisani, tutaondokana na hizi kero. Alexander yeye anakwambia kwamba haya mambo ya dini mimi niliyakataa muda sana, ili mradi tu nina ubinadamu basi hiyo inatosha. Huyu hapa anakwambia huyo kijana akashapiga ngozi kitambo mpaka mke anakwenda kwa wewe kijana, ambapo Masanja ashtuki. Mtu kama umemkataa kwake unafuata nini? Huyo mke wa Masanja na yeye chenga kabisa. Mwingine anaitwa Valentine anasema kwamba kajamaa kalikuwa ka handsome kumzidi mkandamizwaji. Okay? Huyu Dori anakwambia kama ni kweli huyo sio gharama ya kazi, mimi ni adi habari. Kama uongo watu wanamzushia dada wa watu, basi Mungu atawatetea, maana kuna watu makanisani shughuli zao ni kusambaratisha huduma za watu. Sasa wale wanaojifanya wanamjua Mungu sana. Uchebe yeye anakwambia kwamba kuna wimbo Mwana FA aliimba akikugongea demu wako na wewe mtafute mnyonge mgongee, maisha yaende sawa, haina noma. Huyu David Charles anakwambia Masanja ataenda kumzika hau. Huyu Laisi Mpunga anakwambia jamani, kama kuna waumini wa Free Church aje atuthibitishie kama kweli kaka katibu amejiua, maana mimi sielewi huu haraka unaosambaa, anajiuaje kwa ajili ya mke wa mtu. Huyu Elmatusi Maluri anasema safi sana Pasta Masanja, umeamua wa sahihi kabisa, sawa sawa na mapenzi ya kiroho uliyoyafanya wakati ukiwa mwigizaji, wakati huo uliyoyapita. So Mungu yupo pamoja nanyi siku zote za maisha yenu ya duniani, maana mlipenda siku moja na mkajizahirisha mbele ya madhabahu na usoni pake Mwenyezi Mungu ya kwamba nyinyi sasa ni wanandoa. Kila laheri maishani mwenu. Amina, nawapenda sana daima. Okay, hiyo ni komenti yake. Pia huyu Abu anasema kwamba bado maswali yatakuwa mengi kwa mke wa Masanja, kama alikuwa akisumbuliwa mbona hakusema mapema? Pili, anatupa maswali sisi wanaume kujua wanawake wanataka nini, pesa au mapenzi. Huyu mwingine anakwambia yani wanasali kanisa moja na bado hakaenda kumuonya. Okay, haina noma. Fililo anasema mnatuuza hapo.
Walikuwa mawapenzi ila kumkataa ghafla, ndo maana kijana wetu kajinyonga, kachukua maamuzi haraka haraka, pepo toka. Hiyo ni komenti yake. Pia MC Evariste anasema kuchukua maamuzi ya kujinyonga sio jambo dogo hata kidogo, poleni sana wafiwa, so sad. Okay. Mwingine bidada anaitwa Jide anasema nimekumbuka mbali sana nilivyomkosea mume wangu, akuwaonesha watu kuwa amechukia, ila tukiwa wawili moto niliuona, ila tukitoka nje tulipendana sana hadi watu walisema nimempa dawa. Hapa wanawake tujifunze, tukikosewa na wame zetu tusioneshe jamii kuwa tumekosewa, ila tuidanganye jamii ili kuwaziba watu midomo. Huyu mwingine anaitwa Ismail Kipira anasema Masanja anakwenda na upepo huo huo wa Monica. Huyu mwingine anaitwa Nash anasema kaka aliyejiua mzuri jamani. Okay, Happy Diamond anakwambia marehemu kasema I will miss you so much your love. Sasa sijui anaenda kumisi akiwa wapi. Hiyo ni komenti yake pia. Huyu Magela Buja anasema kwani umemkuta bikra huyo? Alikuwa tayari bikra imeshaondolewa, kwa hiyo utopolo kanogewa ndio michezo yake hiyo, haina ushemeji tunakulaga. Unaogopa waumini kukimbia kingine, mbona kama kiki vile hatujasikia polisi wakitangaza aliyejinyonga. Polisi hajasikia huyu, lakini polisi tumemwongelea hata kwenye video hii hapa. Huyu mwingine anaitwa Silva anasema Mungu akufanyie wepesi uyashinde majaribu. Amen. Bwana, comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini haina noma. Kwa leo tutapita na hizo chache tu, na kwa habari ambazo zina trend, habari ambazo zipo kwenye headlines, basi ni hapa hapa ndo mara pake. Unachotakiwa kifanya ni kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako kabisa, na uguse hiyo alama kengele inayoonekana, kisha turn on ili huwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti. Bwana, mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu.